Na mtazamaji wa Tumaini Television, bila shaka hujambo na karibu katika kipindi pendwa Fahari la Wengi, na hii ni Mezani Kwetu. Mezani Kwetu ni kipindi pekee ambacho unaweza kujifunza mambo mengi yanayohusu masuala mazima ya chakula na mapishi, tupike vipi, tule vipi na faida zake katika afya ya mwanadamu ni zipi. Mimi leo nitakwenda kukuandalia pishi la kawaida sana, very simple, lakini pishi zuri lenye afya na faida nyingi katika mwili wa binadamu. Leo nitaenda kuandalia pishi la ndizi nyama. Ndizi nyama hizi zitakuwa na mchanganyiko wa viazi ambavyo ni viazi mviringo, lakini pia vitakuwa na mchanganyiko wa viungo mbalimbali kama viambata tu vya kuweza kuamshamsha na kuleta ladha nzuri na laini kabisa kutoka Kazimoto Spice. Ndani ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu, lakini pia ukiwa mwanamke lazima ujue kutengeneza tengeneza vitu, ubunifu jikoni. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba masuala ya jikoni, masuala ya chakula, masuala ya afya inakuwa safi kabisa. Karibu. Mimi katika pishi langu la leo kuna baadhi ya vitu ambavyo nitatumia ikiwemo viungo. Kwanza kabisa ndizi zangu ziko hapa, nitakuwa na ndizi za Bukoba, ndizi Bukoba hizi. Lakini pia nitatumia kiazi mviringo hichi, wengine wanakiita mbatata. Lakini pia nitatumia nyama ya ng'ombe kabisa. Hii ni nyama ya ng'ombe. Lakini mbali ya hivyo kuna mahitaji hapa, kuna hoho, kuna karoti, lakini pia kuna vitunguu maji na kuna nyanya chungu tutakazotumia. Hii ni nyanya ambayo imesindikwa lakini imegandishwa. Lakini pia nitakuwa na mafuta ya kupikia haya hapa, lakini pia nitakuwa na chumvi hii hapa, soya sauce. Soya sauce hii nitaitumia katika kuchemshia nyama. Kutakuwa na nazi. Hii nazi tayari nimeshaikuna, nimeandaa tu, iko tayari, ni nazi kabisa hii. Lakini mimi sharti jikoni kwangu bwana, mimi napenda viungo, spices, viungo. Hivi tu ni baadhi ya viungo ambavyo ukija jikoni kwangu huwezi kuvikosa. Na hii ni kazi ya mikono yangu, Kazimoto Spice. Mimi nitatumia katika kuchemsha nyama, nitatumia hii hapa green spice paste kwa ajili ya kumarinate nyama. Na kwenye ndizi nitakwenda kutumia magic spice, hii ni seasoning kutoka Kazimoto Spice pia. Nitaenda kukatakata nyama yangu. Baada ya kuikatakata nitaichemsha, na baada ya kuchemsha nitaanza kuandaa mahitaji mengine kwa ajili ya kupika. Naanza kukatakata nyama yangu. Hii ni nyama ya ng'ombe. Takatakata kwa ukubwa ambao kwa size ambayo nahitaji. Nimeshakatakata nyama yangu, sasa hapa naikosha vizuri, nahakikisha nyama yangu nimeosha. Sisi bwana nyama hatuoshi mara nyingi. Nyama inatakiwa ioshwe tu kwa kiasi, hii sio nguo. Nachokifanya nitatumia kiungo. Kiungo nitakachotumia ni hichi hapa. Aya, mimi nitamarinate moja kwa moja, nitamimina kiungo changu hichi hapa. Nitamimina kwenye nyama. Tayari kina harufu nzuri kwa kweli, kinanukia vizuri, kinakushawishi. Nitachukua na hii soya sauce. Nitamimina kwa kiasi tu. Nitachanganya. Tutatumia uzoefu watu wa jikoni. Tunaweka chumvi kwa kiasi kulingana na wingi wa nyama. Ninaenda kuchanganya. Kuchanganya huu mchanganyiko wa hii paste ili nyama yetu iweze kupata ladha nzuri. Haya, mambo ya nishati safi na salama, tunatumia mambo mzungu naye amerahisisha mambo, maisha yamerahisishwa sana siku hizi. Kwa hiyo mimi nitatumia hii hapa kupika chap chap. Hii ni pressure cooker. Nitaweka maji yangu kiasi tu kwa ajili ya kuchemsha ile nyama. Haya, tayari mimi nitaweka hapa kwenye hii ni pressure cooker. Nitawasha, nitaseti, nitatumia dakika 30 tu hapa. Ndani ya dakika 30 nitahakikisha mambo yangu yatakuwa huku tena yako tayari. Na kama nilivyokuambia, hatua inayofuata ni hatua ya kumenya ndizi bwana. Mimi kumenya ndizi lazima niweke mafuta mikononi kwangu. Tapaka mafuta haya ya kupika, mafuta ya chakula. Haya, kupaka mafuta manake inasaidia utomvu ama makakama mnaita, yasishike mikononi kwa wingi. Haya, tayari nishapaka mikono yangu mafuta. Hatua inayofuata naanza kuandaa ndizi zangu na kuzimenya chap chap. Menya ndizi chap chap hapa. Kuna mtu aliwahi kuniuliza kwamba hivi ukiwa unaandaa, ukiwa na kucha ndefu unawezaje kufanya kupika jikoni? Mimi mwenzenu ni kazi rahisi sana, kwa sababu ukiwa mtu wa kazi huwezi kushindwa kufanya chochote. Kuna umenyeji wa aina nyingi. Mimi wangu wa kutoka huko nyumbani kwetu nilipotoka kijijini. Wengine wanatumia mkono wa kulia, mimi huwa napenda sana kutumia shoto napofanya kazi zangu.
Kwa hiyo namenya ndizi zangu na mwendelezo wa viazi hivi vinavyomenywa. Kwa hiyo utaendelea kumenya tu viazi vyako kwa kadiri unavyoweza kumenya. Sijafahamu vizuri kwenye kumenya kama kuna kila mkoa una staili yake, ama kumenya ni kumenya. Kuna staili wengine wanakuwa wanamenya na kile kidude cha kumenyea, wengine hivi, lakini kwa vile mimi leo nitatumia tu kisu, very simple, hivi tu. Ndizi kiazi changu kitakuwa hivi, hakitakatwa. Viazi vyangu viko tayari hapa, na hapa tayari nina ndizi zangu. Nitakwenda kuviosha kwa kusugua. Utazipitia tena ndizi zako, hakikisha umezikagua vizuri, mng'ao wake umekuridhisha, kwa sababu tumelimenya ndizi katika kila mmenyo wa aina mbalimbali. Kila mmenyo una muonekano wake katika kusafisha ndizi. Katika kumenya ndizi au kuandaa ndizi, kila mtu anakuwa na aina yake ya kuandaa. Mwingine anakuambia ndizi mbona unaikwangua sana, unaimaliza nyama, lakini yote ni maandalizi tu ya ndizi kulingana na jinsi mtu mkoa husika anaotoka. Kila watu wana staili zao za uandaaji wa ndizi. Unaona? Kwa hiyo tunarudi. Naenda kufanya maandalizi ya vitu ambavyo tutatumia, ikiwepo ni karoti na vingine vingi. Kwa hiyo naanza kuandaa karoti yangu kwa kuipunguza maganda. Okay, mimi nimeshaandaa vitu vyangu, nitaanza kutanguliza vitunguu maji. Ndio nitatanguliza mimi vitunguu maji hivi hapa tayari. Vingine vitaendelea kusubiri. Nitatumia na mafuta yangu. Mafuta haya tunaweka kwa kiasi nitakachokuwa nakihitaji. Na chupa hii inanisaidia kupima mafuta, hainiruhusu kwenda na mafuta mengi, inanipa mafuta kidogo kwa kadiri ninavyopenda. Tunaenda jikoni. Kala tumeshaipata ni kala ya brownish nzuri kabisa. Kwa hiyo tunachanganya kwenye yale mahitaji yetu mengine ambayo tumeandaa. Tutaweka hizo ni hoho, tutakoroga kidogo. Tutaanza na karoti hii kubwa, tutaiweka kidogo. Nitakuja nitaweka tena karoti hii ndogo hii ambayo itabadilisha rangi moja kwa moja ya pishi letu. Itabadilishwa rangi moja kwa moja kwa sababu hii karoti ambayo imekatwa katika uwembamba huwa inakwenda kubadilisha na kuleta rangi nyingine ambayo itakuwa ni ya rangi moja hivi ya kibrown. Nisema kama nitakuja kutumia nyanya hii. Nyanya ni kama paste, kama tomato paste inavyokuwa, lakini hii ni paste ambayo imetengenezwa nyumbani kabisa na ikahifadhiwa kwa unaona imeshayeyuka kutoka kwenye ule ubarafu mpaka imeshayeyuka tayari. Nitakuja kuweka pilipili ya kuwasha kama ilivyo. Nitaweka na nyanya chungu zangu kama zilivyo. Nitatumia vimaji kidogo sana.
Kwa ajili maji haya tumeweka ni kwa ajili ya kulegeza ama kulainisha kile kitunguu maji kipotee. Kwa sababu unapopika pishi kuna wengine hawapendi kukiona kitunguu kikiwa kina muonekano kwenye chakula. Wakati huu pia nitaendelea kutumia kiungo hichi cha Magic Spice Seasoning ambaye ni product kutoka Kazimoto Spice. Niendelee kukuambia hii ni product kazi ya mikono yangu. Kwa hiyo hichi kiungo unaweza kupikia vitu mbalimbali, hata chipsi, ukiweka kwenye nyama, kwenye kuku, inafaa sana, huwa ina taste nzuri na ladha nzuri. Kwa hiyo nitatumia hii Magic Spice. Muonekano wake ni kama hivi. Unaona, nitaweka kwa kiasi. Ina ladha nzuri sana. Yaani achana na muonekano, ladha tu ni nzuri. Mimi nitaweka kwa kiwango hichi tu. Kiwango hichi kwangu kwa siku leo itanitosha kutokana na pishi ninalopika. Nitaongeza tena vimaji kidogo. Umeona eh? The color is so, yani color ni nzuri, rangi ni nzuri sana na taste pia huwa ni nzuri sana. Nitaenda kuweka chumvi kidogo ili tuweze kupata ladha pia. Chumvi hiyo. Tunakwenda kuangalia sasa nyama yetu, tayari jiko limeshazima, manake ni muda umekwisha. Tutatoa upepo ama gesi. Tunatoa hapo nini? Tunatoa mvuke. Tayari mvuke umeshatoka, maana yake tunafungua na kuweza kuangalia nyama yetu imechemka vizuri na imeiva vizuri na ikiwa na rangi nzuri. Kwa hiyo tunatoa, tunaweka kwenye. Kumbuka nyama tulichemsha na viungo, kwa hiyo lazima iwe na ladha nzuri na tamu na laini mno. Nyama imeiva vizuri, umeona? Tayari ni ladha na hata muonekano umebadilika. Kinatupa chakula matumaini kama kitakuwa kitamu na kizuri. Umeona? Ukiona nyama umeipika ikaachia mfupa namna hii, mfupa ukaachiana na nyama, manake nyama imeiva vizuri. Hata uhitaji kuonja kwa kuonja kwa ladha ya meno. Ukiona mfupa umeachiana na nyama hivi, ujue nyama tayari imeiva vizuri. Si unaona? Mfupa umeshaachiana na nyama hivi. Tunachukua ndizi zetu zile ambazo tumeshaziosha na kuziandaa, tunazitanguliza. Tutachanganya viazi vile. Tunachanganya sasa mchanganyiko wa viazi tayari, nyama tumeshaziweka hivi viazi. Tutachukua supu ile, hatutatumia tena maji, sisi tutatumia supu sasa. Sababu tayari tuna supu, tutaweka supu. Tutaanza na supu kwa sababu tutakuwa baadaye na tui la nazi, kwa hiyo hatuhitaji sana kuweka maji maji. Kabla hatujafunika tunajihakikishia, je, ladha ya chumvi ipo? Tunarudi tena kwenye kuonja. Naam. Ladha nzuri na chumvi iko mahali pake. Basi tunafunika mpaka chakula kitakapokuja kuiva, ndio tutakuja kufunua na kuweka nini? Karibia kuiva tutakuja kufunua na kuweka nazi. Hapa tunafunika vizuri, tunaacha vitu viendelee kujipika. Sasa tunakwenda kukagua kinachoendelea kwenye pishi letu. Wow. Pishi letu linaonekana liko very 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 vizuri. Na ndizi imeanza kuiva. Sasa kabla pishi halijaiva, lazima tunaanza na tui la nazi ambayo nilikuwa nimeliandaa tayari. Hili hapa. Hili ni tui lile la pili badala ya la kwanza. Wanasema tui msemaji badala ya tui bubu. Tunaanza na ile tui la pili kutengenezwa na sio la kwanza. Tunaliweka vizuri. Hili tunalitanguliza. Hili halina haja sana ya kulitengeneza tengeneza, ili tunaweza kaliweka tukafunika, mambo yakawa yanaendelea vizuri tu. Tunazungusha kidogo sufuria na kuangalia kwamba tunahakikisha kwamba je, haijashika chini. Tumeshakagua sufuria, tunaona kwamba haijashika chini, basi tunafunika tena kidogo tu kwa Kwa muda mfupi ili hilo tui lisilokuwa msemaji liendelee. Tunaacha kwa muda, tutakuja tena baadaye kuja kumalizia tui la mwisho ambalo la kwanza ambaye ni tui bubu ama tui zito. Haya, sasa tunaangalia pishi letu linaendeleaje. Mambo huku naona sio mabaya. Tunamaliza sasa lile tui la pili la kwanza ambaye itakuwa ndio tui la mwisho, tui bubu lile zito ile, tunaona tui lisilokuwa msemaji, tui bubu ile. Tunamalizia hili ambapo tui hili kwa kawaida ukishamaliza nalo ni mwendo wa kulisukasuka bila kupoa mkono ili tui lisikatike. Haya, tukishaweka tui letu lile la pili ambalo ni tui msemaji lile, tunaendelea kugusagusa bila kuacha ili tui lisikatike. Chakula kiko tayari kama hivi unavyoona, sheta sheta. Nimeshaandaa hotpot langu, nitamimina. Ndizi Bukoba haitaki mbwembwe za kukoroga koroga. Umeona? Tayari pishi limeiva, linavutia, liko tayari kwa kwenda kuliwa, linaelekea mezani. Tukutane mezani tukaonje test na mashuhuda wa pishi hili. Na mtazamaji, tayari tumeshafika mezani, ndio hapa na tunakwenda, niko na muonjaji pia hapa, siko peke yangu. Tunakwenda kuonja pishi ambayo tumelipika. Karibu mezani. Wewe, hotpot ndindindi. Karibu ndugu muonjaji. Nanukia? Jamani, mi jamani, suku ni kuonja ni kula.
Tamu. Chakula kitamu.
Kitamu. Jamani, chakula chetu ni kitamu. Kumbuka mapishi haya ni kwa msaada wa Kazimoto Spice, ni bidhaa ya kazi ya mikono yangu. Mimi kila siku napenda kujifunza vitu, nasoma. Kwa hiyo ili kupata pishi lenye muonekano kama huu, yona ni ile kidogo.
Imeiva ndizi. Kila kitu kitamu.
Eh?
Sijakutana na hii ladha.
Mtazamaji, chakula ni kitamu. Kiukweli chakula ni kitamu, tumekitendea haki. Naendelea tu kukusihi kila siku kwamba ukitamani kupika chakula simple kama hichi, hakikisha unazingatia vipimo vya viungo ambavyo utavitumia. Mimi napenda kula ndizi nyama, yaani nyama ndizi, anakuwa nakula ndizi lakini kama hivi nyama nyingi, nyama imeiva vizuri kabisa.
Ndizi ni nyama.
Raha ya ndizi shuti na nyama nyama za kutosha kama hivi. Mimi napenda nyama, kwa hiyo chakula cha leo ni kitamu kwa kweli. Nashukuru sana. Kumbuka kuna ukitaka yaani siku zote kufurahia jiko lako. Furaha ya jiko ni viungo. Na ukipenda viungo lazima ujue namna ya kuvichakata na kuvipika kwa kila kitu kwa kiasi. Tunasema kwamba ukizilisha kitu chochote lazima kilete madhara. Lakini viungo vyetu hivi tulivyotumia ni vya asili kabisa, ni mimea kabisa ya miti ya Kitanzania kutoka huko visiwani Zanzibar. Viungo vya halisi kabisa hivi, havijaongezewa kemiko yoyote, ni viungo halisia kabisa, mmea halisia, umekuja tu ukasagwa na ukahifadhiwa katika hali ya ukavu. Packing yake ni nzuri. Kwa hiyo nikukaribisha sana Kazimoto Spice. Na mtazamaji, kwa hayo machache basi mimi nikukaribisha tuendelee kula hapa. Kipindi ni Mezani Kwetu, na kushukuru sana kwa kushiriki na sisi tangu mwanzo tulipoanza kipindi chetu cha Mezani Kwetu. Bila shaka umefurahia chakula hichi na vile viungo vyote ambavyo vimetumika ama viambato vyote ambavyo tumetumia katika pishi letu la leo umeweza kuvifurahia. Kwa mahitaji ya viungo kama hivyo, wasiliana na mimi kupitia namba hiyo hapo ya simu. Lakini pia kama unapenda kupika na mimi, nikaribishe kupitia namba ya simu unayoiona hapo. Nitakuja nyumbani kwako ama ofisini kwako, kama ni mama lishe ama kama ni baba lishe ama kama ni hotelini, niko tayari kuja kujifunza na kupika pamoja na wewe. Piga namba hiyo ya simu hapa unaiona katika runinga yako moja kwa moja. Mimi nitakuja popote ulipo, mimi nipo, nitakuhudumia.
Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Hadi wakati mwingine, asante na kwa heri. Lakini mimi sharti jikoni kwangu bwana, mimi napenda viungo, spices, viungo. Hivi tu ni baadhi ya viungo ambavyo ukija jikoni kwangu huwezi kuvikosa. Na hii ni kazi ya mikono yangu, Kazimoto Spice. Mimi nitatumia katika kuchemsha nyama, nitatumia hii hapa green spice paste kwa ajili ya kumarinate nyama. Hii ni kutoka Kazimoto Spice kwa ajili ya kumarinate nyama. Yaani nyama ukitaka kuichemsha au kunini lazima utumie hii hapa. Hii green spice unaweza kutumia kwenye kuchemsha nyama, ukachemsha supu,